Tumekuja hapa kwa jambo moja tu lililotuleta hapa, kuja kukabidhi leseni kwa kina mama wa mkoa wa Simiyu. Mheshimiwa Waziri, watu wataanza kujiuliza kwa nini anakabidhi. Kina mama wa mkoa wa Simiyu walinifuata mimi kama MNEC wakiomba leseni, na mimi mojawapo nilikuwa na leseni. Sasa nikaanza kutafakari, hawa ni kina mama, ni wazazi wetu, wametulea, na ukitaka kula chakula kizuri lazima ukimbilie kwa mama. Nilifikiria sana, nikasema kina mama wana haki ya kupewa leseni, lakini nikawapa angalizo, maana walikuwa na vikundi tofauti tofauti. Kulikuwa na kikundi cha Tawoma Dutwa, kikundi cha Tawoma wapi. Nikawaambia kwa sababu mmekuja kwa MNEC wenu, naomba sasa isomeke Tawoma mkoa wa Simiyu, kwa sababu moja, mimi ni MNEC wa mkoa wa Simiyu na nimechaguliwa na wilaya tano. Mkoa wetu wa Simiyu una wilaya tano. Niliwaambia rudeni mkaunde vikundi kwenye wilaya zenu, alafu mlete wawakilishi ili Busega wapatikane, Bariadi wapatikane, Meatu wapatikane, Itilima wapatikane na Maswa wapatikane, ili sasa hii italeta image ya mkoa. Kweli kina mama ni wasikivu, waliunda kile kikundi. Walipounda kile kikundi, nikakubali kuwakabidhi hiyo leseni. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa mbishi sana kuwakabidhi kipindi cha awali. Kwa nini nilikuwa mbishi? Ilikuwa haileti image ya mkoa wa Simiyu, na mimi ni MNEC wa mkoa wa Simiyu. Sasa ndio nikaona kwamba undeni kikundi mtakachokiunda ili kilete picha nzuri ya mkoa wa Simiyu, maana mimi nimepigiwa kura na mkoa mzima wa Simiyu. Mheshimiwa Waziri, walipokamilisha hivyo, niliwasiliana na afisa madini. Afisa madini alinipa fomu za kusaini, lakini mimi si signatory kwenye hiyo leseni. Signatory wako nje ya nchi, walikuwa wanawasiliana wao, lakini kwa sababu mimi ni kiongozi wao, niliwashauri kwamba msaini hiyo transfer, na kweli walifanya transfer, tukaileta, wakapewa nani faida yake. Sasa nimekuja leo kulikabidhi hiyo leseni. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko makini, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na hawa kina mama wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo tumesimama hapa kwa kujidai kuwakabidhi hawa kina mama waendelee na uchimbaji wa madini, na bahati nzuri wakanichagua kuwa mlezi wao. Na huu ulezi sio kwamba wamenichagua juzi, walinichagua walipoanza uchimbaji wa madini kina mama kina Semeni walipoanzisha kule Dar es Salaam. Nadhani Simiyu walinipa kuwa mlezi wao. Kwa hiyo nitawalea kina mama, nitawalea na Mheshimiwa Waziri, na kuomba Simiyu ndio imeanza kuchimbwa sasa hivi. Simiyu tuna uchimbaji, tulikuwa na uchimbaji ule wa kizamani ule wa kwetu wa Kisukuma wa kubahatisha, lakini Mheshimiwa Waziri, kulingana na serikali ya awamu ya sita inavyofanya kazi na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyoipenda sekta ya madini, alishaleta drili za kudrili katika mikoa yetu. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kipekee na tunaomba na tunaleta ombi kwako, mkoa wa Simiyu haujawahi kuchimbwa, bado tunabahatisha. Tunaomba utuletee mashine ya kudrili katika mkoa wetu wa Simiyu, ikae hapa hapa, kwa sababu Simiyu ina faida nyingi sana. Tumejaribu Mheshimiwa Waziri, mimi ni mwekezaji sehemu nyingine, ni mwekezaji Dutwa hapa hapa, lakini kupitia takwimu tu ya mwaka jana mpaka sasa hivi tumeshachangia zaidi ya bilioni 3 kwenye mapato ya taifa. Sasa fikiria ni kieneo kidogo tu. Je, ikipimwa Simiyu yote hii utapata shilingi ngapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nakuomba kabisa hii mashine iliyopo hapa aizo iache ikae iwe ya Simiyu, isiende tena leo inaenda Mara, kesho inaenda wapi, utuachie au tuletee nyingine. Hawa kina mama, hata ulezi wangu utakuwa ni ulezi wa faida.
Lakini aliyetufanya tukakusanyika hapa ni ndugu yangu Emmanuel Silanga. Ndugu MNEC, nakushukuru sana.
Usingekuwa mwepesi wa kutuelewa, usingelegeza moyo wako, tusingekuwa tumekusanyika hapa siku ya leo. Nakushukuru sana kwa heshima kubwa uliowapa kina mama wa Simiyu. Umepandikiza mbegu kubwa sana. Ulichokifanya kwa kina mama hawa kina maana kubwa sana katika maisha yao ya kiuchumi. Umekuwa muungwana, umekuwa mstaarabu, umekuwa msikivu. Umewajali wakina mama wa Simiyu. Nakupongeza sana katika hili. Nikuombe jambo moja tu. Leseni hii ambayo utanipatia ni wakabidhi wakina mama haitakuwa na maana kama hautawasimamia ili tuone matokeo ya mwisho kina mama hao wamenufaika na uchimbaji wao. Najua wewe ni mchimbaji na wamekuomba uwe mlezi wao, na mimi nitakusaidia kwa nafasi yangu. Mimi nataka nione maisha ya wakina mama wa Simiyu yanabadilika kupitia sekta ya madini. Hiyo ndio itakuwa furaha kubwa. Makaratasi haya ninao mengi sana ya kugawa, leseni ninazo nyingi sana za kugawa, lakini kama leseni haiwezi kutafsiri maisha ya Mtanzania, kama leseni haiwezi kubadilisha maisha ya Mtanzania, ni sawasawa na karatasi nyingine yoyote ile iliyoko mtaani.